Pata mtoto sasa, tumevuka katika zile enzi za Nyayo.
Mhm. Mhm.
Ulikuwako hizo siku za kukunywa maziwa ya Nyayo.
Ah.
Unapata mtoto anakunywa maziwa one day per week, anakula yai na bado mtoto every day saa 4 mtoto, Ya, nilikunywa mwaka moja ikaisha.
Ehe. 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 Unataka kuniambia kwamba wewe ulikunywa maziwa ya Nyayo? No, unaonekana wewe ni kijana sana. Ulikunywa maziwa wakati wa Moi kweli?
Ukitaka kuishi vizuri, ondoka karibu na vileo, ishi maisha mazuri na kila wakati utakaa mchanga.
Ehe. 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 Mhm. Manake pia naona ni kweli maisha yanakuendea vizuri, manake naona pamba pale umepiga safi kabisa. Sijui kama kwanza tunaweza anzia pale tuambie na wale wanakutazama waambie suti pesa ngapi hiyo?
Hii koti, kama wewe ni mkaazi wa Murera, there was this governor mwenye alikuwa na koti moja na hii koti unaona nimeivaa iko na historia.
Ehe. Ehe. Mhm. Ehe. Ehe.
So siku moja wakati nilikuwa nawania kiti cha MCA katika Murera Ward, hii koti nilikuwa nayo.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
So hii koti ni mzee.
Mhm.
Hata ukiona ni kama nimeipiga pasi ikakaa mpya kidogo.
Ehe.
Hii koti nilinunua 2016.
Lakini inakaa kama umechukua tu juzi, umeitoa kwa duka juzi.
No, 2015.
Mhm.
So 2015 I had this coat.
20 2015.
So what I did,
Hiyo ni miaka ngapi? Haraka, mahesabu za haraka haraka, hiyo ni kama miaka 10.
kama 10. Iko na miaka 10.
We, mheshimiwa, na si unajua kuchunga?
Yeah. So hii koti kwa nini? Kwa sababu kuna jambo inafanyanga niichunge.
Mhm.
Hii koti ndio nilipigwa ile picha ya ballot.
Mhm. Mhm.
Na nilikuwa kwa mawazo yangu nilikuwa very sure watu wangejua kuni-identify ama kunijua katika ile ballot na hii koti.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nili make sure mpaka wakati wa kupiga kura nimevaa hii koti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini jambo la kushangaza, nilienda katika kituo kimoja cha kupiga kura.
Mhm. Mhm.
Kuna mama alikuwa hapo kando akasema, hey, mpaka hako ka kijana kanasimama.
Mhm. Kwa wakati huo mheshimiwa ulikuwa na miaka kama ngapi?
Ondoa 10, 20 huko, uondoe miaka wakati wa kusimama.
Mhm. Mhm.
So ni 2017.
Mhm.
So ondoa miaka kama yeah.
Ulikuwa umefika miaka 18?
Obvious. Wakati unaenda, jambo la kwanza, nilikuwa na karibu 20, 25, 26 hapo.
Ehe. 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 Ehe.
Yeah.
Mhm. Na mheshimiwa, kabla hatujasonga sana, kwanza acha nimkumbushe msikilizaji pale kwamba ambaye tuko naye hapa kwenye studio zetu alikuwa anagombea kiti cha MCA kule wadi ya Murera ambayo iko kwenye wadi ya kwenye eneo bunge la Juja. Na mheshimiwa, tukiwa tunazungumzia eneo bunge la Juja, ni majuzi tu naye tena tukaona ambaye ni DCI, kiongozi wa DCI pale Mohamed Amin akisema kwamba Koimburi alijiabduct. Je, mheshimiwa, manake wewe pia kuna wakati mmoja ulikuwa mfanyikazi wake. Je, ni kweli huyu mheshimiwa Koimburi alikuwa amejiabduct ama ni madai tu alikuwa ameabductiwa?
What I would say about that saga is everybody is entitled to his own opinion and judgment according to what he is presented before him.
Mhm. Mhm. Mhm.
What I saw, or according to the clip that I saw first,
Mhm. Mhm. Mhm.
Koimburi in it, crying for help, and he was perceived to have a lot of pain.
Mhm. Mhm. Mhm.
I don't think there is any normal human being who would act in such kind of a manner.
Mhm. Mhm. Mhm.
And if the claims are true that he abducted himself, then he can be a very good actor.
Mhm. Naam. Mhm.
But according to me, that was pain. He was suffering on it.
Mhm. Mhm. Mhm.
But every media station or every person is entitled to his own opinion.
Mhm. Mhm.
But according to me, he was in pain.
Mhm. Mhm.
Irrespective of everything that has been said and done, I know that guy was in pain.
Mhm. Manake waliendelea mpaka wakatuonyesha, wakatuambia kwamba alilala kwenye hoteli fulani pale na akatuonyesha kile kitanda ambacho alilala, lakini maswali yakaibuka, je, ni vipi ulale kwa kitanda na kesho asubuhi tukupate ukiwa unalia pale kwenye shamba la kahawa? Wajua hata kama ni kujiabduct huwezi ukajiabduct na tuone yale machungu. Manake pia madaktari pale lazima ikuwe ni mpango ambao ulikuwa na mpango mrefu kama ni kwa kujiabduct. Manake sidhani kama kuna venye unaweza jiabduct na ukuwe na yale machungu.
So there are so many things. I would term this as a script or a film that has not end exclusively.
Mhm.
The public have been left.
Mhm.
Tumeachwa tukijiuliza ni DCI inadanganya Ama ni the team inadanganya?
Mhm. Mhm. Mhm.
So at the end of the day ni script ambayo haijaisha, kwa sababu mwananchi wa kawaida amewachwa na maswali mengi sana. The DCI, they have given the information or the investigation they have done, but on our side we saw that Koimburi had a lot of pain. They didn't explain that, sindio? Then on the other hand, they have shown us, according to their investigation, where Koimburi slept and all that. Where all other things they are not adding up, they should have explained to us, because it's the government. They are able to go to even where Koimburi is. The doctor gave his own report that Koimburi was having a lot of pain and he was tortured by professionals.
Mheshimiwa, tuliona kwamba rais pale juzi ameomba msamaha, akasema kwamba ameomba msamaha Gen Z, akasema kwamba ameomba msamaha mataifa jirani kule Tanzania kama tumewakosea. Je, nyinyi kama viongozi wa Gen Z ama mkiwa vijana hapa nchini Kenya, je, mmekubali msamaha kutoka kwa rais?
As the president of the country of Kenya, because he's the president of the Republic of Kenya, he has the obligation to unite the country Kenya with other countries, and that is the relationship that countries should have. Nevertheless, him going to apologize to Tanzania after what they did to activist Boniface Mwangi and also to another lady from Uganda. It was, we are not happy to what happened, because even when you can listen to Boniface Mwangi narration of all the encounters that they found in Tanzania, it is so painful. Nobody, and I think even those leaders who are in power, nobody would like that to happen to him, his own children, or even a wife. Let alone the president of the Republic of Kenya is now here to apologize of what happened to the Gen Z. So why are you apologizing for something that you are never involved? That's
Something you never acknowledge.
something that you've never acknowledged. So why should you ask for forgiveness or apology for something that you are never involved? It should just remain like that, because that is like a blackmail to Kenyans. So if someone is asking for forgiveness or an apology, he or she should first acknowledge that I was involved in that such a situation. Now, at this moment, I don't think there is anyone who is going to buy that apology. Bearing in mind, in our own locality in Juja, there are some youths, like one of them, Koigi, was from our place that is called 14. He died during that maandamano, and it was painful. If you could have attended that burial or Mashakaya, so many people were crying because he was a young boy or a young man who was trying to express himself. So he died so soon. And one thing I would like to assure you, one day, one day this thing will be remembered. And maybe those people who were participated or they were caught into planning all these things, they should be held accountable. Yeah.
Na mheshimiwa, nimesikia kwamba pale umeguzia kwamba mambo kuhusiana na Boniface Mwangi na yaliyomkumba pamoja na mwanaharakati mwenzake kutoka Uganda Agatha, ni mambo ambayo mheshimiwa, hatuwezi tukafurahia kama nchi, na ni kitendo ambacho tuna kicondemn sisi kama Wakenya, na ni kitu ambacho hakijatufurahisha kabisa. Maanake unapoona mwanaume kama yule Boniface Mwangi akilia mbele ya kamera machozi, na si eti ni yale machozi ya kujifanya, ni kweli walipitia mambo ambayo ni magumu kule upande wa Tanzania. Na tunapozungumza mheshimiwa, Boniface Mwangi walielekea kule kwa sababu ya kusikiliza ile kesi ambayo ilikuwa ni ya Tundu Lissu ambaye ni kiongozi upinzani kule Tanzania. Na walipofika kule, serikali ya Kenya, ya Tanzania ilichukua msimamo mkali sana dhidi yao, ambapo Walitekwa nyara pale wakapelekwa kwenye vyumba ambavyo walisema kwamba ni vyumba ambavyo vilikuwa na giza, wakujua ni wapi, na wakatendewa kitendo cha kinyama ambapo walisema kwamba they were sodomized, and even Agatha said that she was raped, you see, and ni walipitia machungu sana pale, mheshimiwa. Je, swali letu ni hili, na swali ambalo najua mamilioni ya Wakenya ambao wanatutazama pale na mamilioni ya Wakenya ambao wanatusikiliza wanauliza, je, mbona serikali ya Kenya imekumbia ama imefungia jicho swala hili nzima? Hatujasikia serikali ikizungumzia swala hili.
It's a question to many Kenyans, not only Kenyans, but also you can see there is a citizen of Uganda. We have been following online and nothing has been done about that. And I think if the government is not ready to speak about the instance, what happened to Boniface Mwangi, then automatically that speaks something to the millions of Kenya who are watching. And if that thing maybe will never be spoken about, also it will be in record that the government one day it was silent about that situation. Nevertheless, there has been arguments that nobody sent those Kenyans to the East Africa or Tanzania. And it's a right time that people should wake up from their sleep and try to fight for their rights.
Na mheshimiwa, tuliona kule bunge la Tanzania, tuliona wakishambulia sana Wakenya wakisema kwamba wako juu yetu sisi kama Wakenya kwa kila kitu, hakuna kitu ambacho wanaweza wakaiga kutoka kwetu. Unalipi kuhusiana na hilo, mheshimiwa?
You know, I don't want to say that Kenyans, we are so much bright and we have everything that is not there in Tanzania. But as a member of parliament going to parliament and say that they don't have anything to learn from Kenyans, it's so impunitive. That member of parliament, I really pity those who elected that member of parliament, and I don't guess that she will be re-elected again because she has portrayed ignorance and what is said, no matter how person is foolish, there is still something that you can learn from that person. So I don't want to look like I am so bright that I cannot learn from other people. The countries should remain peaceful because no matter how foolish Tanzanians may be, there is something that we can learn from them because we are not.
Na mheshimiwa, kwenye swala nzima lake Boniface Mwangi pale na Agatha ambayo kuhusiana na yaliyowapata kule, je, upate fursa ya kumshauri ama kushauri all activists here in Kenya, unaweza waambiaje?
What I tell them, they should keep on fighting. In times of battles, there is bloodshed, there is things happen like those that happens to Boniface Mwangi, and we should not get tired or sometimes fear makes people go back and restructure. But it's a weapon that mostly is used by other people to frighten others so that they may not fight for their rights. Do you know so many people died for us to gain independence?
Very many.
We are enjoying the fruits of blood, the blood of our forefathers, the Mau Mau, the freedom fighters, all those people, we are enjoying their blood.
Our forefathers.
They were not repaid for that, but we are enjoying today that freedom. But some few leaders, they have gone up to take us to those days. And soon, liberation is coming, where every man opinion will count.
Ningependa tu uzungumze kitu moja kwa serikali ya Kenya kutokana na kufungia jicho mambo ambayo yaliwakumba kule kina Boniface Mwangi na pia kina Martha Karua, manake pia walikuwa kule Tanzania na walirejeshwa haraka sana, na ulisikia wale wabunge wakisema kwamba hata hawakufaa kurejeshwa Kenya wakiwa hai. Kwa hivyo ina maana kwamba pia wangekuwa na fursa wangewatendea kitendo cha kinyama, lakini bado tunaona serikali imenyamaza. Jambo moja tu uzungumze kuhusiana na serikali na upeane mustakabali wako.
What I would say to our leaders or the government, they should not fight with us when it's their own interest.
They should also learn to listen to Kenyans and also value what we are talking to them about, because that is something that is paining every mother, every person in the country. When we hear someone goes, there is a situation where there was this Margaret, somebody who was in another country, and he was accused of drug trafficking. And through intervention of online, that lady was not persecuted or was not killed. It was delayed. And I think this is a neighboring country. If it was in Kenya, like counties, ni kama kusema Kiambu na Murang'a. So Kiambu speaking to the Murang'a government, telling them that that is our own son. Even when you are handling that person, it should not be that bad. Let's deal with it according to the law. So this is a neighboring country. And if a neighboring country can do that to our own son, then it means we are not friends. There are no good friendship upon those countries. Their own leaders or their own Gen Z, they have been visiting our country. And because, and I want to prove to the Tanzanians leaders who are saying that they don't have something to learn from Kenyan, because we are mature, we cannot go on killing Tanzanians and young leaders who are coming to Kenya, because they have come to learn from something from here. We have a good relationship between these countries. Last time, Diamond came to our country, he performed, he comes here, he goes with money, and we cannot ban that because there are something we are benefiting. Some of our readers are benefiting from their country, and something they are benefiting from our country, and that is good. But our readers who are political readers, they have shown us that they are trying to create that enmity that will destroy a friendship that has been there for a very long time. So it's very good for leaders to communicate. When our people are going there in a peaceful listening, they should not be treated like criminals. Another time you had Babu Owino, the MP of Embakasi, speaking about when he landed in Tanzania. He was marked as a criminal. Yeah.
Na pia ndugu zetu wa Tanzania wajue kwamba sisi wote ni binadamu. Hakuna maana ya kutendea mwenzako kitu ambacho mwenyewe ungependa kutendewa.
Kabisa.
Manake walichotendea wenzetu pale si kitu cha kufurahisha na
Hatukufurahia. Si kitu cha kufurahisha na si kitu cha kuenda ukiongea. You know that you know that woman even went ahead and said they should not have been released to come back to Kenya.
It's very shameful actually. It's very shameful.
So she wanted them dead.
It's very painful and it's very shameful for Tanzanian government.
It was bad.
And mheshimiwa, tukimalizia malizia manake naona muda wetu unasonga sana, kama dakika 2 tu hivi. Mwimbaji na ambaye pia ni mwanamuziki kutoka Mlima Kenya, Samidoh. Tumemwona pale ameenda akafika kule kwenye klabu akaimba, wafuasi wake wakamsinikiza pale aseme one term. Na yeye akaimba one term, lakini kesho tukasikia kwamba yuko kule ameambiwa ateremke kule chini akapigane na wezi wa ng'ombe.
Gilgil. Gilgil. Samidoh is one of the artists that we love in Mount Kenya. So he's one of the Jamba. In Mugithi industry, that thing of superiority, it has people like Samidoh, it has Waithaka wa Jane and others, and they sing very well. And they remind us of the ancient days, the ancient song. What I would say about Samidoh, he failed to differentiate that he's in the government because he's a cop, he's a police officer.
He's serving under the government that is criticizing.
And when you are serving,
But indeed mheshimiwa, tunasoma pale kitu tunasoma media law, na alifanya vile kwa sababu ya public interest. Manake ni wale wafuasi wake walimsinikiza.
One thing, even if it's a matter of public interest, you should understand, you are not supposed to be the one to be the soloist. Samidoh was the soloist. And you see, people enjoy what he was giving people what they want to hear.
But if the people who employs you tell you this is what we want.
But this is Samidoh between two things.
Career in to be a cop and also talent. Career and talent. So in the talent, people want to hear one term.
So he has to decide whether
He has to decide whether to be in career or to be in the industry.
or to be in talent.
And if I was Samidoh, I would choose talent, because a talent can give you what you have been looking for for years. But
But Samidoh, he has that call to serve people of Kenya because not only, when he's a cop, he doesn't, it doesn't mean that he only serve people from Mount Kenya.
then he should quit.
He serve all people from Kenya.
He should come and serve people fully. He should not be limited. But he's a grown-up. It's for him to choose because.
But what we know, Mheshimiwa, he did it just for the matter of public.
But we are speaking of Samidoh, but the time that he'll come telling us that he was fired because of going against some certain rules, we would be sympathizing with him. But he has a chance now to decide what he wants. He either stops speaking or singing songs that are intimidating the government of the day, or he quit the job and come and join the public on fighting for a liberation of this country.
One parting question, Mheshimiwa. Tujivunie nini kwenye hii serikali yetu ya Kenya ambayo tuko nao, serikali ya siku? Tujivunie nini?
Do we have something?
Nimekuuliza swali manake wasikilizaji pale na pia wale wanatazama pale kwenye mitandao ya jamii wanataka kujua.
Tunajivunia kitu moja, kuwa na gavana wa Kiambu mchapakazi.
Okay. Wa Kiambu, wewe umezungumzia Kiambu, umejiweka kwa viatu za Kiambu.
Yeah.
Jiweke kwa viatu za Kenya yote sasa.
You know, if I was a,
Nataka uzungumzie Kenya yote sasa. Tujivunie nini? Manake pia serikali pia iko na vitu ambavyo imetuletea.
Kiambu is in the country, is in Kenya. And Kiambu tunajivunia watoto wetu kupewa uniform, kupewa uji.
Okay, Wakenya wajivunie nini kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza?
Hao ni Wakenya wa Kiambu wanajivunia. Ni
Wakenya wajivunie nini?
Wakenya wa Kiambu wanajivunia hayo mambo yote. Ya masomo bora, leaving no child behind.
Usitaki kujiweka kwa zile viatu. Wanasema kwamba watu wengi sana kutoka kwa mlima ni watu ambao wanapenda sana wako, sitaki kutumia hilo jina lakini tribalism. Manake unapozungumzia tu Kiambu, hutaki kujiweka kwa viatu za Mkenya. Manake pia tuko na Wakenya kutoka kule Turkana, tuko na Wakenya kutoka Mombasa, tuko na Wakenya kutoka Eldoret kule, na wote mwisho wa siku tuko Kenya, na sisi wote tunasaviwa na Kenya Kwanza government.
There is a perception. There is a perception. Okay. There is this perception that when somebody speaks about the county that he comes from, he is termed to be tribal. But that is not true. If you are enjoying what you are receiving from the government of the devolved government of the day, then it means you cannot miss everything.
Kwa hivyo
If I'm not enjoying something from the big government, then there must be something that I'm enjoying from other leaders, because not all leaders that they are bad. I'm enjoying something from the county government. So, and that's why I say in the county government of Kiambu, we are enjoying so many things.
Wajua kwamba unataka kujua kwa viatu kwamba hakuna kitu ambacho tunajivunia kutoka kwa serikali ya siku.
I have not said that.
Manake okay, kama hujasema hivyo basi tuambie ni nini ambacho, manake tuko na nyumba za bei nafuu, affordable housing, na tumeona Wakenya wakifurahia kama kule Kibra.
I have not said that. Do you own one? Okay. You are a journalist, sindio? You are a journalist. Have you done your investigation to see that one of them has really enjoyed?
Of course, of course, a very thorough investigation.
Before the government of the day, there was the other government, Jubilee, and I was among the people who went to register for Boma Yangu. So this thing has not just started. It started so many years ago. And we used to register in Anniversary Towers, Nairobi. We woke up very early in the morning to go and register. But I don't know, you know what happens.
What about SHA?
Sure.
Kenyans are very happy.
Kenyans,
Nimeona pale kwa mitandao ya kijamii wanafurahia.
I'm a truthful person and I don't want to speak lies. To me, SHA is really working. To me.
To you.
To me. I have SHA and I registered immediately. The government said we register. Do you know?
And that is one of the greatest achievement of Kenya Kwanza government.
Let me tell you. Let me tell you. Do you know why I registered? That SHA, it was NHIF before, and it really assisted me.
In some instance where my child was in hospital, it really assisted me. And I didn't pay even a coin. But later on, I registered to the SHA, and it has really assisted me. So I can say SHA is working for me. And for others who it's not working, every system doesn't start working to all people. It is.
Na mheshimiwa, manake tunaona pale muda wetu umesonga sana, dakika zimekwenda pale. Kwa hivyo ningependa tu kwa muda wa dakika moja peke yake uzungumze, useme jambo moja tu, salimia wakazi wa kutoka kule Kiambu, waambie jambo moja tukimaliza.
Okay, to the people of Kiambu, we are very grateful because many things are happening that are benefiting the people of Kiambu. Tukiangazia kidogo katika masomo because I really value education. Ukiangalia kaunti ya Kiambu imekuwa devolved, wanafanyia ile madarasa ya watoto wadogo. Imejengwa madarasa zaidi ya 300 saa hii. Na I am very 100% sure wakati hii serikali inaisha, hii miaka 5 inaisha, hakuna shule itakuwa inahitaji ile kujengewa shule. Tutakuwa tunaangazia mambo mengine. Ile pesa ilikuwa inatumika katika education sector ya hawa watoto wadogo, sasa itakuwa inatumika kwa kazi ingine. Tunaweza kuwa tu na subira, tunaendelea kutengenezewa mahospitali, tukuwe na subira na kazi itafanyika. And I would wish vile watu wa Kiambu walichagua Gavana Kimani Wamatangi, hata wakati itafika amalize term yake, wachague mtu mchapakazi bado. Tusichaguliwe mwanasiasa kabisa, mtu ambaye akimaliza siasa anaenda anachapa kazi, alafu tuna benefit. Yeah.
Shukrani sana Mheshimiwa Ngoshi Muniaru kwa kujifikisha kwenye studio zetu.
And they should consider that not only to the governor, wa consider hata viongozi, member of parliament, MCA, wote wakuwe wachapakazi na tuta benefit.
Shukrani sana mheshimiwa. Umekuwa mtu wetu sana, unatusaidia pale manake kila wakati ambapo kuna jambo ambalo linaibuka tunakuita pale unajifikisha. Na kwa wale wote ambao wanatazama pale kwenye mitandao ya kijamii, ukurasa wetu wa Facebook pale, YouTube, TikTok, tunawashukuru sana na tunasema tutapatana tena kesho, tutakuwa tukizungumza papa hapa. Kipindi ni Kenya Mezani. Jina langu ni Kelvin Munguru, ama wengi pale kwa mitandao ya kijamii wananiita Vuke Equaliza. Mheshimiwa, pale kwa mitandao ya kijamii dakika moja tukimaliza tafadhali, sekunde ni 10.
Okay. Naitwa Ngoshi Muniaru katika Facebook na ukienda YouTube nafanya feature stories. Hiyo inaitwa Hotline Media TV. Pale unapata story moto moto ya ambayo matukio ambayo inafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Asante sadaka.
Shukrani sana mheshimiwa na msikilizaji ambaye amekuwa akitusikiliza pale. Tunasema kwamba asante na uzidi kutegea redio zaidi ya redio Nibzi Radio. Tupatane tena kesho majaliwa inshallah.